Hello my friend, welcome to the lesson number 2, and our today's lesson we are going to discuss about greetings or salutations. So what is greetings or salutation? Shortly we can say is to wish someone good health or good things. Kwa wale wa Swahili medium, hii ni mada ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuanza nayo kama mtoto wa kujifunza darasa la tatu, basi unaweza kumwanzishia darasa la sita, darasa la tano mpaka darasa la saba, akaanza na hivi vitu taratibu. Tunavyozidi kuendelea, basi mambo yatazidi kuwa mazuri na utalipenda darasa lako. Sasa tunakwenda kuangalia ni namna gani unaweza kumsalimia mtu, iwe asubuhi, iwe mchana au jioni. So, if you wanted to greet someone in the morning, you say good morning. And if you want to greet someone in the afternoon, you say good afternoon. If you wanted to greet someone in the evening, you say good evening. If you wanted to greet someone in the night, you say good night. Lakini kuna salamu zingine ambazo pia zinaweza zikatumika. Unaweza ukasalimiana na mtu ambaye unafahamiana naye by saying hi or hello. Thanks for watching, thanks for listening. Tukutane tena katika somo lijalo. Usisahau kununua kitabu chako popote pale ulipo, naweza kukuagizia. Kinakwenda kwa jina la English Topics and Formulas. So ni kitabu kizuri sana ambacho ukikitumia kwa mwanafunzi wa darasa la tano, darasa la sita mpaka darasa la saba, basi utavuna matunda mazuri. Aidha Kiingereza zitakuwa ni nyingi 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 mno. Basi tukutane tena katika somo lijalo. Naitwa James Ndanzi. Bye for now.